Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Miongoni mwa kina dada ambao by the way mimi huwaga wananivutia sana haswa kwenye hii series yao ya Dunia ni pamoja na huyu mwanadada anaitwa G. Usijiulize kwa nini nimeongea naye kwa sauti ndogo. Yeye huwaga ana hekima sana kama unavyomuona. Kwa hiyo tunapenda kuongea naye kwa heshima pia. G, vipi?
Safi.
Poa.
Niko poa, sijui wewe.
Fresh. Miongoni mwa vitu ambavyo hujawahi kuniangusha kila nikikuona huwaga unapoa sana. Alafu unapoaga na manguo yako ya kawaida sana ila unapendeza mno. Ningetamani kabla hatujaendelea nipate vitu vichache tu kutoka kwako. Hii cheni ulovaa ni shilingi ngapi?
20,000.
20,000. Saa
Saa 50,000.
huo mkoba wako.
Pochi 35,000.
Hiyo pochi 35,000. Kiatu
Kiatu nimenunua 30,000.
30,000. Kwa hiyo ayawi ayawi kwa haraka haraka ukosi 300,000 ambayo umevaa leo, si ndio? Piga hesabu ya nguo na vingine vilivyomo kwenye hicho kinani chako na nini.
Inaweza ikawa kwa sababu mimi sijapiga hesabu, kila kitu nilinunua kwa wakati wake.
Binti kuvaa vitu vya shilingi 300,000 kwa usiku mmoja bila kuwa na sponsor, watu wengine wanaona ni uongo. Ni kweli kwamba ulivyovaa leo ni kwa hisani ya wewe mwenyewe au kuna mtu ambaye ndo anakuwezesha wewe kupendeza kama?
Inategemea, kwani sponsor ni kuanzia miaka mingapi? Hilo niulize kwanza. Sponsor ni kuanzia miaka mingapi?
Watu wengi wanaamini sponsor ni age go 45 hivi kwenda 40 45 hivi kwenda mbele.
Hapana, mimi naheshima, sijawahi kufikia huko.
Hujafikia huko.
Sijawahi kumiliki.
Unacheza kwenye ngapi?
Bebe wangu ana miaka 30.
Bibi wako ana miaka 30. Hongera sana.
Asante.
Umependwa kweli naona. Ogopa sana mwanamke akiwa anaongelea bibi wake anatabasamu, ina maana hajiwezi.
Hamna kawaida.
Okay, hongera sana, umekuwa ukiupiga mwingi haswa kwa upcoming hawa waigizaji ambao ndio mnakuja kuichipukia game ya Bongo Movie Tanzania. Unaumiza sana. Mimi ni wangapi kukupa kupongeza na
Yaani siwezi kusema ni wangapi kwa sababu watu wengi, watu wanaonipongeza ni wengi. Yaani ni wengi, hata familia yangu pia, watu walionizunguka, yaani watu ni wengi, kwa hiyo siwezi kusema ni wangapi.
hii G huwa inamaanisha nini? Janet?
Gift.
Okay. Nadhani hili swali watu wengi huwa hawapendi kuulizwa, lakini ni muhimu kwa jamii. Hivyo ni kabila gani?
Mnyakyusa.
Nyakyusa. Sifa la mabinti wa Kinyakyusa ni zipi?
Wazuri, wapole, alafu wana mashepu, kasoro yao ni moja tu. Wana magugu, wana visilani, wivu
Okay. Mna wivu sana.
sana.
Wivu wa nini? Wa maisha au wa mapenzi?
Wa mapenzi
Hata wewe wivu unao?
wa kutosha.
Kweli? Kwa nini una wivu sana?
Hey, kwa nini na wivu? Wewe, kwani wewe hauna wivu?
Wewe umesema kabila lenu ndo mna wivu sana. Kwa hiyo inawezekana tukawa na wivu lakini nyinyi mkawa ndo wasana.
Sisi tuna wivu kwa sababu tunajua kupenda. Wewe kutana na Mnyakyusa tu, yaani hamna Mnyakyusa ambaye hajui kupenda.
Alafu Wanyakyusa anasikia wa mchitichiti.
Sisi wapole, watulivu, hatuchiti.
Vipi sasa hivi dunia unaona imekufikisha level gani ya maisha?
Dunia kwa upande wangu imenifikisha level kubwa sana, kwa sababu yani nikikwambia hata kwa upande wa familia, sasa tangu nianze kushuti Dunia, hata nyumbani kwetu imefika hatua hata dada yangu, yani ndugu zangu wakijifungua napigiwa simu mimi, Ji, tunaomba tutajie jina la mtoto. Yani hiyo ni heshima kiukweli. Kwanza imenipa heshima, pili kwenye maisha yangu binafsi imenitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine. Sasa hivi naweza nikafanya biashara kutokana na nina jina, naweza nikaaminika na watu. Mteja anaweza akawa yupo mbali akanitumia pesa yake kwa sababu ananiamini kutokana na nini? Amenijua sasa hivi na anajua sehemu gani anaweza akanipata, tofauti na zamani. Mtu anaweza akakuamini from nowhere, mnafanya biashara akalipia mzigo na ajui wapi atakutoka. Kwa yani imenifanya nimepiga hatua kubwa sana.
Hii hali yako ya kuwa natural ni hali yako wewe kama G au ni hali ya Wanyakyusa wote ndio mlivyo? Kwa sababu mtu mwingine atadhani nilivyosema kwamba wewe upendagi mambo mengi labda nimedanganya, ila nikikutazama una makeup, kusuka ulikosuka ni kusuka kwa kawaida sana, hujabandika kucha kuanzia za kwenye vidole vya mikono hadi miguu. Hii kwako imekaa ndo kawaida yako au ni hali halisi ya kabila lenu?
Yaani kusema kwamba ni hali halisi ya kabila letu, siwezi kusema hivyo, ila kwa mimi ndo napendaga hivyo. Yaani inafika tu hata sio eleni, cheni kama hivi, ni mpaka bibi wangu ananiambia, kwa nini upendi kuvaa cheni? Kwa nini upendi kuvaa eleni? Yaani niseme tu napendaga kuwa simple. Makeup hamna, napenda tu kuwa simple, sio wa kienyeji.
Unapenda kuwa wa kienyeji. Pendi mambo mengi.
Napenda kuwa natural, napenda kuwa simple.
Okay. Kwa baby kuna wakati mwingine anakubembeleza vaa hereni basi.
Ananiuliza kwa nini upendi kuvaa eleni? Kwa nini upendi kuvaa cheni?
Ila unapenda kubembelezwa ji? Unadeka.
Hamna mtu ambaye hapendi kubembelezwa, kila mtu anapenda kupendwa, anapenda kubembelezwa. Kwani wewe upendi? Wewe upendi?
Mwanaume pia anastahili kubembelezwa, lakini je, nyinyi mnabembeleza waume zenu? Mabwana zenu mnawabembeleza au wapenzi wenu? Kama wewe hapo, mpenzi wako unambembeleza?
Nambembeleza.
Unampetipeti?
Kiasi chake. Kiasi chake.
Okay, G, zawadi kubwa ambayo ushawahi kumpa mshikaji ni zawadi gani? Mpenzi wako.
Yaani zawadi ninazompaga ni za kawaida. Sijui maybe yeye anachukulia kama ni zawadi kubwa, ila mimi kwake hizo ni zawadi za kawaida ambazo nampaga.
Ila unampaga zawadi.
Yeah, kwa nini simpe?
Na wewe ambayo zawadi ambayo ishawahi kukupa wewe ukaona kabisa kwamba baby amenipa zawadi ni.
Yaani mimi zawadi zote anazoniletea kwangu ni kubwa, kwa sababu yaani unajua sio kitu kidogo mtu kutoka huko, yaani kwa mfano ametoka kwenye safari zake kukuletea wewe kitu, sio kitu kidogo, maana yake kakufikiria kabla hajarudi, kakufikiria ndio maana kaamua kukuletea zawadi. Kwa mimi zawadi zote ambazo nishawahi kupewa na bibi wangu kwangu ni kubwa.
Najua nikikuuliza jina la baby wako hutosema, nikikuuliza naishi wapi hutosema. Basi tujimalize tu. Ni kabila gani?
Siwezi kusema.
Kabila tu, je, hutaki kusema kabila lake?
Siwezi.
Kwa nini? Ukisema kuna watu watamjua.
Hamna, siwezi tu.
Au hujui kabila la mwanaume wako? Sije kwa hujamuuliza kabila.
Hamna, najua ila siwezi.
Okay. Jina lake linaanza na?
Hapana, siwezi kusema vyote.
Okay. Ni mwigizaji sio mwigizaji?
Yaani siwezi kutoa kodi yoyote kuhusu yeye.
Okay. Oh, vipi DM, kuna watu wanakuja na proposal za ndoa?
Kusema kweli mimi DM sifunguagi. Yaani kufungua DM mara moja moja sana. Mara moja moja sana.
Anafunguaga mshikaji.
Kuna muda anafunguaga
Okay, wewe unaangalia DM zake?
DM zake, hapana, siangaliaje.
Huwa unakagua simu yake?
Hapana.
Kwa nini upende kukagua simu ya mpenzi wako wakati ni wa kwako mwenyewe?
Sipendi tu kukagua simu yake.
Ndio.
Yaani sipendi tu.
Na je, unahisi tabia za wanawake kukagua simu za mabwana zao ni tabia nzuri?
Sio tabia nzuri. Mwanaume, yani mwanaume hutakiwi kumfuatilia kwa sababu hata ukimfuatilia kama kaamua asitulie hawezi kutulia.
Ndio.
Kama kaamua kutulia ni atatulia. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya kumfuatilia mwanaume.
Lakini je, ni sawa mwanaume kukagua simu ya mpenzi wake mwanamke?
Kwa upande wangu naona ni sawa
Ni sawa. Okay. Una kipi ambacho unaweza kumshauri Mnyakyusa mwenzio, binti mwenzio wa Kinyakyusa, unamshauri nini?
apunguze gubu kwa sababu najua hayupo Mnyakyusa ambaye hana gubu.
Apunguze Google.
Apunguze gubu na kisilani.
Okay. Ujumbe wako kwa bebi wako, nadhani hii video ataiona. Unampa ujumbe gani katika usiku wa leo? Alafu nadhani hii itakuwa interview ambayo ni ya kuagana na mwaka. Kwa hiyo sio ambayo ukampa ujumbe wa kupokea mwaka 2026. Unamwambia nini bebi wako?
Wewe mbona mimi nikazania maswali hayo, lakini
Mwambie neno moja.
nampenda
Nampenda sana.
sana.
Wako wangapi kwako?
Yuko peke yake.
Yuko peke yake. I feel free.
Nampenda 10 over 10.
Tena over 10. Okay, mimi nikushukuru sana. Asante sana Juma.
Sawa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.